Hayakujali huyu labda anasujudu sana, wala hayakujali labda hii nyumba ni ya banki, ni mkopo. Wewe maji, wewe maji, huyu ni mkopo. Hayakujali, yanazunguka, yanang'oa, yananyanyua beni, yanasema na we beni utatuchelewesha wallahi, yanaipeleka beni, yanakuta voitiri, yanasema we unangoja nini? Yanatupa pembeni, yanakuta ukuta uliwekwa, na wewe ndio utaweza kupambana. Fala yamanu makrallah, na amri ya Muumba. Wewe binadamu, wewe, watu walitoka kwa mgurumo, wanaita haitiki, walimuita wakaacha, wakalia ya Allah, ya Allah. Anawatizama Mwenyezi Mungu walioita Yesu, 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 yuko wapi Yesu? Anaya kwake na yeye mama hayuko wapi? Atakuja lini hapa? Yo, yo, kila mtu kelele yake. Amri ya Mungu inafanya kazi, inafanya kazi, na kelele yako unasafirishwa, unaondoka. Na yule ambaye Mungu anasema huyo hapana, huyo weka pembeni, tayari huyo alikuwa wapi? Waislamu, nyumba zilizama, udongo ukafunika. Waja wa Allah ilisafiri kwa kuondoa nguvu ya dola, nguvu ya nchi, nguvu ya matajiri, nguvu ya wasomi, nguvu ya wale waliotembea. Huyu ni ujumbe wa Mungu. Haikuwa adhabu kwa ndugu zetu, wala sio adhabu, kwa kuwa ingekuwa adhabu sote ingetupeleka. Ni ujumbe wa Mungu kwa sisi sote, lakini umepitia pembeni ya mji. Mungu alisema pembeni ya mji. Kama ningepeleka zaidi ingepita porini, zinapita volkani maporini, lakini Allah alisema acha nipitishe pembeni ya mji kwanza. Sijui linalokuja mbele, ibadallah, sijui lenye liko mbele, analijua alimul ghaibi, mwenye siri zake ndo anajua. Ndugu zangu Waislamu, hapa ndugu zetu wenye utaalamu, nyumba zao kazitazame na mali zao, wamekuwa vitu vilivyokuwa kabla vya miaka. Mvua Allah akaiteremsha akaipeleka, imemaliza hapa, patizameni, pamekwisha. Wamelala, umenguruma. Habari uliijua asubuhi. Allah akakustarehesha akaipeleka Muumba. Mungu unaipeleka wapi? Mungu unayapeleka wapi haya maji? La yusalu amma yafal wa hum yusalun, haulizwagwi chenye anafanya. Mtajiuliza mwe na mwendo mtaulizwa, ye haulizwi, haulizwi, ni sifa yake. Kawalaza wangapi hospitali, haulizwi, haulizwi. Kawapa wangapi virisi za maradhi, haulizwi. Kawazika wangapi, haulizwi. Utaulizwa wewe. Mungu hajaghafilika kwenye unafanza Abdallah. Mwokope muumba wa mbingu na ardhi. Ndugu zangu Waislamu, inaelekea wapi? Mungu, mbona imepambana na hao wenye utajiri? Labda si tungenusurika. Allah, sisi ikija hiyo ni balaa. Anaipeleka Buterere Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Waislamu wananambia, ndugu zangu, shekhe, tulikuwa tumetoka khuruj fi sabilillah muskitini, tunayaona yanavyokuja bwana. Hakuna dhikri ya kuyaziwia, hakuna Qurani ya kuyaziwia, hakuna Biblia ya kuyaziwia, hakuna tena siasa itazungumzwa. Yalifanya nini Waislamu kule ambapo wale wanaoishi kwa pumzi ya sindano, walioishi kwa pumzi ya dirisha wameisha malizika. Hawa wanaishi na pumzi ya sindano, pumzi isiyotoka sawa, na labda wengine walikuwa wamelala nayo ya Abdallah, hawakupata cha kuweza kuzungumza na tumbo, na labda wengine walikuwa na mitaji yao ya kulipa madeni, na labda wengine ya Allah walikuwa kwenye ndoa imefungwa jana Ijumaa mosi, ndio wamemaliza ndoa yao ya Rabbal Kaaba, na labda wengine walikuwa leo wamelala kwenye starehe zao, na labda wengine leo walikuwa wamelala na tikti zao, kesho ni safari. Ethiopian Airlines Inawachukua Kenya Airlines inawachukua, wanasubiri ndege ya Jumapili. Brussels Airlines wana ahadi nayo na tikti zao. Dubai wanakwenda, China wanakwenda, wamekaa na mapesa yao wanasubiri, na wengine wana ahadi ya kesho kuelekea kwa imani zao kwenda kanisani kumwabudu yule wanayemjua. Ndugu zangu, na wengine walikuwa na furushi zao, wanaelewa kesho na kwenda Mzinda na kwenda Msenyi, na wengine waliweka teni zao za sport, kesho ni mazoezi bila tabu. Alifanya nini Rabbul Kaaba? Mungu ulifanya nini? Allah ulifanya nini? Waislamu wako wapi? Jumba linaanguka linaikaa chini, nyumba inakaa chini, inaanguka inakaa chini, maji yanaila nyumba inateremka inakaa chini, maji yanaendelea. Hawa waliolala ni vitoto visokuwa na hatia yoyote. Waliolala humu ni kina mama na wazee. Wakimbie wapi? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Mauti za binadamu zinaokotwa kama senene, wala kujua wako vipi. Waliolala mnazijua namna tunalala, wengine wako wazi uchi, waja wala uchi. Yafikiria hayo, wataokotwa wapi? Yamewakuta wamelala kwa robe de nuit, wamelala labda kwa vikoi, wamelala tu kawaida ambayo binadamu analala bila kuelewa. Hii ni siku nzito. Tizama hali hii, wanachukuliwa, wamevuliwa na maji yanapeleka. Yanapeleka wapi? Sio kaburini. Na wamekuwa binadamu riziki za mamba baharini kwa leo. Mauti zingine zimeokotwa pasistahiki pembeni za maji ya bahari na Rusizi. Waislamu, haya yametokea kwetu Burundi. Burundi, unalia nini? Anasema nimepoteza mke na watoto 6. Unalia nini? Anasema mi sikuwepo, nimetoka, mume hayupo tena na watoto. Watizame wanao, kifu kibaya cha moto na maji. Roho zilitoka vitoto vidogo, maiti zao hazikuoshwa, na sasa zilizikwa za ndugu zenu wenye shahada, zimewekwa na wengine. Mauti, hishma ya binadamu ya mwisho hakuna, na muda zinapigwa kelele. Wengine katizameni kwenye morgue, ziko zingine nasikiliza redio mwenyewe, wanasema tunatoa muda, hizi siku zikiisha hamjaja kutizama, tunaenda kuzika. Si kuzika, ni kutupa, tunakwenda kuwatupa binadamu kaburini. Waislamu waliobaki hai, baba alikufa, mama alikufa, wako wanaomba barabarani, wako wanaomba. Maradhi yanatokea, wanasema tungepata hata hema basi tukakaa. Uzuri wanao, utajiri walikuwa nao, Mungu wanamjua, akili ziko. Akwambie nini Mungu? Akupe ujumbe gani wewe binadamu uendelee kumuelewa Rabbul Izza? Waislamu, famadha ba'da alhaqi illa dhalal. Nini unataka kinyume na haya yenyewe umejionea? Unataka nini? Fabiayi hadithin ba'dahu yu'minun. Kinyume ya haya tunayokwambia, tukwambie nini? Nini zaidi ya haya? Wewe lainika, wewe mjue Mungu, wewe kaa na Mwenyezi Mungu, fanya tauba. Bahati unayo, amekupa uhai. Wewe imefikia fasi utulie. Dhahabu hakuna tena, zilikwenda. Fedha walioweka ndani hakuna. TV haziulizwi, madaftari ya watoto hakuna tena, tandiko na matela haviulizwi, nyumba hawaulizi tena. Wanafikiria uhai, uhai, uhai ndo wanaufikiria. Walishinda matajiri, wakalala na utajiri, wameamka madhalili, wameamka hawana kitu. Walikusanya vyao kwa programu, wamemaliza, wana mzigo wa madeni ya kuanza moja tena. Watazijenga lini zikamilike?